Anaweza akaenda misimu miwili mitatu akose assist kwa aina hizo pasi anazopiga, ama position yake inakuwa ngumu sana.
Msimu uliopita assist tatu.
Inawezekana pia Juma, unanielewa? So kama anapiga pasi nikiwa kwenye eneo la kiungo ile ninafika kwa winga and then anashindwa kuconvert ile nafasi ambayo nimempa ikawa goli, siwezi kuwa na assist tena. Lakini nataka nikwambie kitu, nimefanya tafiti sana ya kumfuatilia Balla Conte na kujua kwa nini.
Na uliahidi unaenda kufanya tafiti.
Yes, nikwambia naenda chaka pia kutaka kujua kwamba kwa nini Yanga wamekubali kutoa hiyo pesa na kumsajili huyo mchezaji. Ni mchezaji kweli yani.
Pesa gani?
Unaelewa?
Ile pesa lakini Ali alisema Ah, okay.
Yeah, I know. Hii unazungumzia Yes, ambayo wameitoa.
Hiyo pesa ambayo wametoa kwa okay.
Unaelewa? He's a good player ambaye anaweza kwenda kuongeza kitu kwenye timu ya Yanga. Na mimi nikwambie kitu tu, katika wachezaji wote waliokuwa wanacheza kwenye eneo la kiungo mkabaji msimu uliopita kwenye ligi yetu, hakuna mchezaji ambaye ana match level ambayo yuko nayo Balla Conte.
Mm?
Yani
Kwa
Hiyo ni
kama yes, viungo wa chini yani.
maana ya viungo wa chini.
Unanielewa?
Nakubaliana na wewe.
Kama Yanga watafanikiwa kumtengenezea mazingira rafiki na kumpa time kama ambavyo huko alikotoka alikuwa anacheza, ni kiungo ambaye anaenda kuwasaidia. Unanielewa?
Ukimaliza utapitia takwimu hizo ushare na watu.
Ndio swali.
Takwimu gani tena kama?
Ah, mwache Ashraf endelea.
Unajua kamanda ananitoa kwenye reli.
Mwache Ashraf aendelee kwanza.
Simba alivyokutana na Sfaxien.
Unanielewa? Kwa hiyo he's a good player ambaye anahitaji kupewa time ya kutosha ili kuweza kudeliver kile ambacho anaweza kudeliver.
No.
Sio mchezaji mbaya. Na sio kwa bahati mbaya kwamba Yanga wame struggle kumpata huyu mchezaji. Unanielewa? Lakini kufanya vizuri ukiwa na timu nyingine haikuguarantee kuja kufanya vizuri huko. Unahitaji kupata hiyo game time, unahitaji kuzoea mazingira, ndio wachezaji wanapokuwa. Lakini pia hata kama ikitokea akashindwa kuclick kuingia kwenye timu akaperform kama vile ambavyo mimi na watu wengine wanazungumza, tunasema ni bahati mbaya tu ile ambayo hiyo inatokea kwa wachezaji wengine, lakini ni mchezaji mzuri ambaye naamini anaenda kuongeza kitu kwenye kikosi cha Yanga.
Sasa mtatusaidia jamani. Unajua ukisema kwamba msimu uliopita kwa aina viungo tulionao walikuwa wanacheza ligi yetu, hakuna ambaye anaweza kufika level ya huyu mchezaji.
Yeah.
Unapaswa
Viungo wa chini nadhani
Viungo wa chini.
si ndio hiyo ndo nauliza. Viungo si wote wa chini.
sema viungo wote changamoto.
Mtupe pia na takwimu za hao wachezaji ili tuone kweli ligi yetu, kwa sababu hapo amemfunika hadi Aucho.
No, mimi anachokisema Ashraf nitakubaliana naye kwenye pale kwamba ni mchezaji mzuri, kwa sababu unapofikia kusema kwamba is way better kuliko mtu yoyote, hapo umekwenda mbali. Na unajua ligi yetu sisi kwa bahati mbaya, kwa mfano takwimu tunaweza twende taratibu, twende taratibu.
Si aliingia chimbo lakini ndio.
Takwimu accurate tunaweza kuzipata zile za kukupa taswira kabisa kwamba huyu mchezaji ni mzuri, wa kawaida, outstanding au sio mzuri, tutazipata kwenye michuano ya kimataifa peke yake. Kwenye ligi yetu hapa hatuna hiyo hub ya kukupa reliable stats kwamba bana Kagoma labda kapiga pasi hizi ngapi zilikuwa square, ngapi zilikuwa mbali. Kwa mfano hapa kasema kwamba moja kati ya attributes zake Moussa Balla Conte ni kupiga pasi ndefu, lakini siku ambayo Simba alikutana na Sfaxien ugenini na Conte alianza, Yusuf Kagoma alikuwa na long balls nyingi kuliko Balla Conte.
Yeah.
Sawa, yani huo ni mfano tu.
Yeah.
Unajua kwenye football tutafika kwenye football unapo compare wachezaji kuna perception juu ya hawa wachezaji na kuna reality wanapokuwa wanakutana uwanjani.
Zilikuwa ngapi hapo? No. Yeah.
Sawa. Kwa mfano alichouliza Juma, the question in itself was not accurate kwa sababu kwenye eneo la assist sio eneo ambalo kiungo ambaye hata heat map yake inaonyesha kwamba amegusa mpira zaidi akiwa kwenye nusu yake kuliko alivyogusa mpira kwenye nusu ya mpinzani. There's no way huyu mtu unaweza ukamhukumu kwa assists. That's one. Lakini hata kama kweli angekuwa ni namba 8 au namba 10 ambaye tunapaswa kumjaji kwa assists, anaweza kuwa anacheza na washambuliaji kama Zirkzee na Højlund ambao wewe unatengeneza nafasi kama alivyotengeneza Bruno, wao wanakosa. Nimekutolea mfano tu, sawa.
Mfano mdogo tu, mfano mdogo ni Aucho. Aucho hana namba nzuri, hana takwimu nzuri.
Lakini hilo sio jukumu lake la msingi, sawa.
Apigi
Sasa tukienda siku ambayo wachezaji hao walikutana, kwanza kabisa kwenye overall rating ya wachezaji wote walioshiriki kwenye michuano ya CAF Confederations Cup kwa msimu uliopita, rating ya Moussa Balla Conte ni nafasi ya 91.
No. Yeah. Yeah.
Sawa. Katika viungo, katika wachezaji 141 ambao wamewekewa rating na watu mbalimbali ambao wanafanya rating, Moussa Balla Conte alishika nafasi ya 91.
Ndio.
Sawa. For comparison, Yusuf Kagoma wa Simba alishika nafasi ya 83. Sawa. Siku walipokutana kwenye mechi, Moussa Balla Conte alikuwa na rating ya 6.9 na Kagoma alikuwa na rating ya 6.8. Kila mmoja alimzidi mwenzie kwenye eneo fulani. Kwa mfano, ukiangalia kwenye eneo la passing, Conte alikuwa na pass accuracy rating ya asilimia 81, Kagoma alikuwa na 72, tofauti ya point kama 8 9. Sawa. Ukija kwenye eneo la dribble, sawa, Musa Conte is a better dribbler kuliko Kagoma, na hiyo hata walipokutana ilionyesha, kwa sababu Kagoma eneo la dribbling sio eneo lake la ubora. Sawa. Ukiangalia kwa mfano kwenye ground duels won, Conte alishinda 5, Kagoma alishinda 4. Ni kitu hicho hicho tu.
Oh, kumbe Ashirafu yuko sahihi, maana naona hapa anashinda tu Balla Conte hapa.
Sawa. Yako maeneo ambayo hata yeye amezidiwa. Kwa mfano, tukija kwenye tackles, kwenye mechi hiyo hiyo Kagoma alikuwa na tackles 4, Kante alikuwa na 2. Sawa. Ukiangalia interceptions, Kagoma alikuwa na 2, huyu alikuwa na 1. Yaani hiyo tofauti utaiona kama hapo tu kwamba huyu kazidiwa 1 au 2.
Lakini kamanda,
Na ndio maana
Moja ya kitu pia ambacho unatakiwa kujua.
Ongea, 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 ongea Ashirafu kidogo.
tunakubaliana kwamba Kagoma anazidiwa tactical awareness na Balla Conte.
Kwanza kabisa Ashraf, kwenye analysis yako unapozungumzia tactical awareness sio kitu ambacho unaweza ukakipima.
Ila unakiangalia.
Yani tactical awareness, no, tactical awareness haipimi kwa sababu mind you, hii mechi Sfaxien walifungwa. Sawa, walipoteza.
Ndio.
So ukiangalia hii mechi, you cannot tell me kwamba eti huyu Conte kwamba yeye alikuwa yeye peke yake alikuwa 100% perfect, ni wenzie tu alimwangusha, alafu hiyo ndio ifanye yeye awe outstanding. Ndio, the point I'm trying to make hapa ni kwamba ni mchezaji mzuri, lakini sio yani bado ana point ya kujiprove kwa sababu hao Sfaxien unaowazungumza walimaliza nafasi ya 7 kwenye ligi yao msimu uliopita.
Na kamanda, ukiwa unaendelea hapo hapo.
Sawa. Na hao Sfaxien pia kwenye michuano ya kimataifa they were dead last kwenye kundi ambalo Simba aliongoza.